Mimi naitwa Captain Mosi Isa Mugendwa mstaafu. Kwa kweli siku ya leo inanikumbusha mambo mengi sana. Kwanza na furaha na namshukuru Mwenyezi Mungu kuishuhudia siku ya leo. Mwaka 1979 tulilazimishwa kuingia katika vita vya Kagera kutokana na mtawala wa Uganda wakati huo akiwa Idi Amin Dada. Alivamia sehemu ya mpaka wetu mpaka akaja mto Kagera na kudai kwamba hilo eneo sasa litatawaliwa kijeshi na sehemu hiyo itakuwa sehemu ya Uganda. Baada ya hapo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa rais wa Tanzania, rais wa kwanza wa Tanzania, ilibidi atangaze vita dhidi ya majeshi ya Idi Amin Dada. Kwa hiyo tuliingia vitani na kuanza kusonga mbele mpaka tulipomtoa katika mipaka yetu, na ilikuwa turudie Masaka na Mbarara, lakini akatamka kwamba majeshi atakaporudi atawachinja wote waliokuwa wanatusupport sisi, yani Waganda wa maeneo, nani Waganda wa maeneo. Kwa hiyo mwalimu akasema hapana, hatuwezi kuwaacha watu katika hali kama hiyo. Kwa hiyo akatoa agizo lingine, amri nyingine kwamba tusonge mbele mpaka tutakapomtoa. Kwa kweli kitu ambacho sintakisahau, wakati tunavuka mto Kagera, hali ya wananchi wetu waliouawa ilikuwa inatisha sana. Ilitisha sana maeneo yale. Hilo jambo mpaka leo kwa kweli sintalisahau. Alifanya mauaji ya kikatili mno. Ukiwa umeshaingia katika kazi ya ulinzi wa taifa, hali yoyote lazima ukabiliane nayo. Kwa hiyo haikutupa hofu, isipokuwa ilituongezea zaidi ujasiri kwamba kama alifanya hivi, kwa kweli lazima aondoke, lazima atoke katika mipaka yetu. Kwa kweli wosia wangu kwa vijana wa sasa waliopo jeshini na ambao hawapo jeshini, kwamba wawe wazalendo kwa nchi yao, wawe wazalendo kwa nchi yao, waipende nchi yao na waipiganie nchi yao kwa kadri wanavyoweza, na wasijiingize kabisa katika masuala yasiyo na msingi kwamba oh, tunataka vita. Vita inatisha, vita inatisha, vita inatisha, usiombe.
Kwa jina naitwa Warrant Officer Class 2 Haidari Mbwana Isa. Ni mshiriki na mpiganaji wa vita vya Kagera vilivyoanza mwaka 78. Tunachokumbuka sana katika ile vita ni baada ya siku ambayo tumevuka mto Kagera, tuliposhambuliwa darajani, baadhi ya wenzetu walipoteza maisha pale, tuliosalimika tulisalimika. Hata hivyo tuliendelea na mapigano. Tuliendelea na mapigano moja kwa moja mpaka Kampala, Kampala mpaka Pakwachi huko. Na ukishaingia jeshini na umeapa, lazima upige kazi tu.